Kamati Kuu.
Yeah. Ngoja tuone leo tuko na wageni. Kama utaendana na hii vibe basi fresh, au sio? Kikao cha kamati kuu, oya we, kikao cha kamati kuu mwanangu, eish, kikao.
Cha kamati kuu, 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 cha kamati kuu.
Ai ai, kikao. Sema tena, kikao cha kamati kuu mwanangu, ei, kikao cha kamati kuu, ei, kikao.
Nilichogundua hawa wamezoea vile vikao vya mbege.
Eh.
Yaani unajua vikao vya mbege.
Watu wanapoa hivi.
Watu wanapoaga mwanzoni vinakuaga na shangwe.
Eh? Vinakuwa na changu.
Eh.
Alafu sasa
Eh.
Eh.
Masawe anaanza kulewa. Masawe ananyuti. Shirima naye analewa.
Anaanza kulewa.
Kilima nana leo.
Wananyuti au sio?
Eh,
Yeah.
Karibuni sana jamani.
yeah, asante sana my
Asante.
Mambo vipi?
brother.
Tuko vizuri?
Alhamdulillah. Yeah man, tuko sawa.
Hii ni first time kuwa hapa.
Yeah, leo ni kama baraka ni kuwepo hapa.
Yeah, na mimi pia ni nafasi mara ya kwanza.
Ni first time kuwa hapa.
Yeah.
Kabisa.
Hao ni wageni kabisa yani.
Bwana we.
Wajumbe gani hao wageni?
Wajumbe ni wageni.
Yeah, lakini location haipotezi kabisa yani.
Kwa mara ya kwanza. Location haipotezi.
Kabisa.
Yeah.
Nyinyi ndio wasanii wa kwanza ambao tangu tumeanza the industry, nyinyi ndio ambao mmekuja alafu hamjashangaa shangaa wala kusifia.
Yeah. Yeah.
Si tumezoea yani kwamba studio kali nini.
Eh. Huwa tunawachengua sana na studio.
Yani unajua bado nilikuwa kwenye hali ya kushangaa kiukweli.
Eh.
Because yani studio imetakata big time, yani ina shine. Yani kiukweli, yani nimekaa hapa nimeshikwa na bumbuazi fulani.
Umepaga.
Sijajua nianzie wapi.
Noma sana.
Mnyamwezini.
Kingine kizuri ni kwamba hatujawaita kwa ajili ya interview.
Yeah.
Yeah, man.
Yes.
Tumewaita tu, kuna najisikia nikukamate nikutie makofi matano na nikutie makofi matano,
Aya.
Eh.
alafu muendelee na shughuli zenu.
Eh.
Yeah, yani tunahitaji tutupige tu story.
Yeah.
Yani huu muda si wote tunapiga story kwa sababu tunaamini
Yeah.
Yeah.
Ndio.
kama sio mimi kujifunza kutoka kwenu, nyinyi pia mnaweza mkajifunza kutoka kwangu au kwa Daboy,
Yeah, bro.
Mm.
Yeah, bro.
au pia msikilizaji anayesikia naye akajifunza kitu.
Yeah.
Yep.
Yeye pia kwa sababu na tuangalie pia YouTube na anaweza akatuandikia
Yeah.
Kabisa.
kwenye WhatsApp, lakini pia kuna wasanii wenzetu pia wako huko kitaa na wenyewe wanajifunza pia, au wanaweza kutufunza pia kutoka huko waliko.
Yeah, man.
Mm.
By the way, tuko na Tufi lakini pia Mapanch BMB, na hii ni The Industry, kikao cha kamati kuu ya burudani.
Yeah.
Studio ni ofisi kwa mwanamuziki,
Mm.
Kabisa.
si ndio?
Yeah.
Ndio.
Mm.
Studio ni ofisi kwa mwanamuziki.
Tena sio tu ofisi, ni ofisi rasmi.
Unaona sasa?
Yeah.
Eh.
Tunajiuliza sisi kama wasanii tunaenda mara ngapi kwa wiki?
Mm.
Ni mara naweza kusema kwangu mimi hapa.
Kwako wewe sasa
Yani dai studio ni sehemu ambayo yani kwanza mimi inanipa amani because nimeishi na mziki kama mamangu mwingine, mamangu wa pili music.
Mm.
Nimejifunza kupitia music. Kuna time hapo ulikuwa unaongea kuhusiana na hip hop ni chakula cha ubongo.
Mm.
Sasa mimi hip hop imenikuza. Yani nimekuwa nikisikia maneno ya hekima kwenye hip hop, nimekuwa nikisikia maneno fulani ambayo yananipa ujasiri kama mwanaume. So yani yeah, kifupi yani imeniongoza kwenye njia yangu mpaka leo naniona niko hapa na hip hop.
Mm.
Japo naonekana kuimba sana.
Yeah, lakini ni maisha fulani hivi ya hip hop.
Yeah. Yeah, kabisa. Hata washikaji zangu wengi ni hip hop.
Eh. Kwa hiyo maana yake iko inakufanya wewe uspendi muda mwingi sana ukiwa studio.
Kabisa, kabisa.
Na, okay.
Shalala sana studio. Yani shalala sana.
Studio ipi unakumbuka ulikuwa unalala sasa?
Yani studio, I mean nilikuwa nalala studio za kipindi niko TA Tanga.
Mm.
I mean nimetokea Pwani.
Yeah.
Yeah, I mean
Ah, alafu wewe mimi nilikuwa nafikiriaga labda wewe ni wa Arusha.
Arusha. Yeah, watu wengi wanajua mimi wa Arusha.
Eh.
Lakini mimi ni mtu wa Tanga.
Hata jinsi tu wanavyozungumza ukisikia haraka haraka
Yeah.
Yeah.
unajua oh, chuga, yani
Chugani yani moja hii.
Yeah.
kanajiona niko zangu matejo.
Yeah,
Niko na mneli mmoja umesimamia hapo.
Ni hatari sana.
sema mimi na Arusha pia ni kama nyumbani kwa sababu mimi kule ni mwenyeji sana.
Eh.
Tena naweza kaa Tanga ni nyumbani lakini Arusha na uwenyeji mkubwa sana.
Mm.
Unaona sasa?
Yeah.
Ndio nilikuwa
Mm.
Kule ni kama nyumbani.
naiona hii Ngarenaro hii hapo.
Hii hapa hii. Yeah.
Yeah, wanangu akina Fido, Ricky Wine, Davizo, yani ni washikaji ambao nikiwepo
Mm.
Aso naona mimi wakati nakaa Chuga, Kina Davizo walikuwa na kundi lao la kucheza muziki.
kule. Yeah. Yeah, walikuwa wana dance ndio, kwa DJ ana dance.
Oya. Oya. Wale wajomba bwana, kwanza nyota zao zikaanza kung'aa, watoto wa kizungu wakaanza kuwapenda. Nikasema hapa sasa hakuna tena dancing, ni safari tu Ulaya. Bwana, yakaanza kutimia bwana.
Kabisa.
Kweli.
Yeah.
Watoto ma handsome na nini walikuwa na dance.
Yeah.
Yeah, yani da
Yeah, man.
Wapoaji.
enzi hizo niko zangu Sakina pale White Rose na kina DX, kina Noise Maker
Yeah.
Meka, yeah.
ilikuwa maskani. So ulikuwa unalala studio kwa sababu uliona kwamba wewe ni mwanamuziki, studio ndio kama umeenda kazini.
Yeah. Ndio ni kama imeenda kazini. Alafu pia naweza sema studio imenitenganisha na maisha ya mtaani kwa sababu nimepoteza vijana wengi wenzangu, I mean, kwenye madawa. I mean, wengine walishakuwa waizi, wamechomwa moto. Alafu mimi ukizingatia nilikuwa ni kijana wa mtaani. Kwa hiyo kama ningebaki mtaani na maana ningekuwa kwenye magenge ambayo sio sahihi. Kwa hiyo naweza sema muziki ndio nikasema kama ni mamangu wa pili, hususan ni hip hop. Imekuwa nikisikiza hip hop inanipa madini kiasi kwamba naona okay, kumbe kuna mtu mwingine anaweza kuongea kwenye muziki. Yaani bila hata kusikia sauti ya mtu hivi, yani hivi face to face.
Yeah, face to face, yeah.
Naweza nikasikiza muziki, nikavaa headphone, nikasikiliza muziki ambao unanipa madini na vitu kama hivyo. Na sio hip hop, tunasikiliza mpaka gospel na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo yani naweza sema muziki umenilea na vitu kama hivyo. Yeah.
Studio hiyo ambayo tunaichukulia kama ndo ofisi. Ofisi lazima iwe ina mazingira yake fulani hivi.
Yeah.
Yaani lazima uwe comfortable wewe kwenda ofisini kwako.
Kabisa. Yeah.
Unajua huyo mtu au unayemwona hapo, hiyo ofisi huwezi kumtenganisha nayo. Unajua eh?
Yeah, true.
Sisi kuna mabadiliko sasa hivi, teknolojia imekuja kuchange kidogo mambo.
Yeah.
Tuko na mazingira ambayo yanatuwezesha sisi kuendelea kuwa comfortable kukaa studio, ambapo hata msanii ambaye anasikiliza sasa hivi
Studio.
Ndio.
mchanga, ukimpa hayo madini anajua kweli yes, kumbe tuko salama.
Kabisa. Kwa sasa hivi naweza sema tofauti na kipindi kile. Hicho kipindi ambacho naongea nilikuwa nafanya mziki kwenye studio za Huruma Record Tanga pale. Ni studio ambayo iko kanisani. Yeah, kanisa la Roma. So waliniamini wakasema huyu kijana kuliko tumwache mtaani aje hapa kanisani aje aimbe na watu wa hapa. Kwa hiyo nilikuwa naimba pale, nalala, naamka, ni kama nyumbani na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi unajua kumekuwa na kila nyumba kuna msanii, kila mtaa kuna studio na vitu kama hivyo.
Kuna studio.
Sasa hivi kuna wasanii wanamiliki studio nyumbani. Kwa hiyo ile hustle zile za kulala studio zimekuwa kama ni usumbufu. Yaani kuna mambo ya kulinda brand, ukionekana unalala pale ukapigwa mapicha ukashangaa kesho kwa mtandaoni.
Kuna picha moja nishawahi kuona mbwa Monde alipigwa yuko studio kalala hivi.
Yeah. Yeah, na vitu kama hivyo sana.
Ways.
Yeah, kwa sometimes inachoresha kwa hizi zama za sasa hivi kwa sababu vitu vimekuwa viganjani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wanajibrand, maisha yamekuwa yana ufeki na ureal na vitu kama hivyo. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza kujikuta uko kwenye situation ya kujichoresha kwa zamani, sababu zamani watu walikuwa wanatembea masafa marefu kufuata studio. Lakini sasa hivi kila nyumba kuna msanii, kila nyumba kuna kila mtaa kuna studio na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni wewe tu kupanga strategy zako za kuweza kufollow kitu ambacho umekiwekea.
Tufi, sio kama sasa hivi kwa sababu mambo yamerahisishwa basi kuna vitu fulani kama ubunifu hivi
Yep. Yes.
Yeah.
kama unakosekana, kwa sababu zamani kama anakwambia Mapanchi alikuwa na studio, manake kuna njaa fulani hivi ni kwamba
Ndio.
Kabisa.
bana mimi ninavyoingia ndio nimepata sasa kipaza, yani unakifanyia kweli.
Yeah. Eh.
Sasa hivi sio kama watu kwa sababu wamerahisishwa basi vitu vimekuwa easy tu, watu wanaingia, muziki unarekodiwa asubuhi saa 4, saa 6 watu wanakutana YouTube.
Yeah. Ni kweli. Ya kweli hata kitu alichokisema Mapanchi labda naweza ambacho naweza kukiongezea ni kwamba sasa hivi pia kumekuwa na teknolojia imekuwa, kumekuja na AI ambayo ndio watu wengi hata wanamuziki wengi wanaitumia ili kurahisisha kutengeneza muziki, kitu ambacho kimeharibu ubunifu.
Kabisa.
Lakini studio ni sehemu ambapo wasanii inabidi wawepo muda wote wa kazi, niseme labda masaa 24, yale masaa 23 au 22 ya msanii, kwa sababu msanii anabidi akae studio kubuni muziki, afu hayo masaa mengine atumie kupumzika, au kama ameshajipata anaweza akayapunguza. Lakini kwa msanii ambaye anaanza anahitaji sana muda mwingi studio ili aweze kujua kitu cha kufanya, aweze kujipata.
Yeah.
Lakini sasa hivi ndo hivyo, yani kwa sasa hivi tunavyoongea, wasanii ambao wanatusikia wanaweza wakajifunza kwamba sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vinaua uhalisia wa sanaa.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi wawekeze sana kwenye mziki. Kama wanaweza wakanunua vifaa vya mziki wakawa navyo wakavitumia, wawekeze sana kukuza skills zao, maana Jinsi ambavyo tunakwenda, creativity inapungua kwa sababu technology inakuwa kwa haraka.
Yeah.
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 Mimi najaribu kuona wanavyosema kwamba studio inawezekana ni ofisini. Mimi maisha yangu yote ya muziki Daboy, kitu ambacho huwezi kuamini. Mimi nilikuwa anyway, wakati niko signed Bongo Records, ilikuwa ni kwamba pale ilikuwa ni sheria lazima niende, na kwa sababu pia nilikuwa nafanya kazi kama mwajiriwa pia, kama producer. Lakini mimi kabla ya Bongo Records nilikuwa naweza ikatokea mwaka mzima nikienda studio mara mbili tu, mwaka mzima. Unajua ni kwa nini? Mimi nilikuwa siendi studio ni kama sina kitu cha kwenda kurekodi, yani sina kitu cha kufanya siendi.
Yeah. Kabisa.
Na hata Bongo Records yenyewe sio kila msanii alikuwa anaweza akaja pale akapageuza
Pakawa maskani.
pakawa maskani.
Yeah,
Kwa sababu kuweza kuingia kwenye geti la P-Funk Majani, kwanza ulikuwa unatakiwa ule umeshiba na unajua kweli kweli.
Kwanza ku afford hiyo airtime.
Yani wachache sana waliweza kuingia kwenye lile geti wakiwa wako salama na hawajui mziki.
Wako salama.
yeah, brother.
Lakini pale lile geti tu, kulifikia lile geti tu kwanza ilikuwa ni mtihani.
Issue.
So hawa pale ulikuwa huwezi kupageuza eti ni ofisini.
Yeah.
Na kingine hapa ndio kidogo nakuwa tofauti na vijana labda wa sasa. Sijui ni nani nilikuwa namsimulia. Nilikuwa namsimulia nani sijui. Nikakumbuka mimi wakati niko Arusha, Oliver Mtukudzi alikuja kuimba. Mimi nikawa ni mmoja wa wahudhuriaji. Nikasema da, ngoja nikajifunze kwa yule mzee. Yule mzee na gitaa lake anapiga, afu kunafika muda anaacha kuimba. Anapiga gitaa huku anasimulia kitu. Akasema kuna muda nilikaa miaka 10.
Yaani anawapa hiyo background fulani hivi ya gitaa.
Yeah. Yeah. Nimekaa miaka 10 sijatoa wimbo hata mmoja. Unajua sisi wengine nyimbo zetu tunauza Ulaya, sijui tunauza wapi, tunauza wapi. So watu wanaandamana, simu zinapigwa, kwa nini utoi, kwa nini utoi? Mimi nikawa sijibu kitu. Lakini mnataka leo niwaambie kwa nini nilikaa miaka 10 bila kutoa wimbo?
Yeah.
Watu
Watu ndio.
sikuwa na cha kuimba, lakini sasa ninacho. Nini Todi watu.
Dobi.
So mimi ni kati ya watu ambao nilikuwa naenda studio nikiwa na cha kuimba na nikiwa na cha kufanya.
Yeah.
Yeah.
Ya, kwa sababu pia mimi kwenda studio kwangu mimi haikuwa salama.
Yeah.
Unajua studio, mimi miaka yangu ndio studio ambapo watu wengi pia tumejifunza kwenye kuvuta, umenielewa?
Yeah, true.
Watu wengi wamekuja wakiwa ni watoto fulani wa mama, lakini wameingia studio wamejua kunywa pombe, unaelewa? So mimi pia kwenda studio ilikuwa naenda nikiwa na jambo kubwa la naenda kufanya, au Majani kaniambia oya, inabidi ile ngoma ya Ngwea uanze wewe kuitengeneza, basi mimi ndio nitaenda hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini lifestyle imechange sasa hivi. Ukimuona mtu anakuambia ni msanii, mimi napenda sana wasanii wakienda studio, kwa sababu tena kwa wale wanaoanza, ukienda studio hata ukimuona labda, yani huko studio tunaiona studio ile pale, ukamuona Belle 9 anaingia, inakutia hasira na kusema kwamba ipo siku na mimi nitaingia tu vile.
Yeah.
Yeah.
Yeah, true.
Au wewe msanii mdogo umekaa pale unasikilizia, mara pa kaja Darasa, alafu mnaambiwa nyewe tokeni kwanza, Darasa rekodi.
Yeah. Darasa na session hapa.
Ile inakutia hasira kwamba ipo siku na mimi watatolewa watu nje, alafu mimi
Yeah, true, true. Yeah.
Hiyo nakumbuka hiyo.
nitabaki.
Huyu rapper wenu wa Mwanza huyu.
Rapa wetu wa Mwanza nani?
Huyu.
Fidikio,
Achana na Fidi, Fidi anko wangu mimi namheshimu sana.
Young Killer,
Mpo wewe mbona unawataja watu wazi wazi?
Njama the best.
Sasa nitamtaja, lakini nakumbuka tulikuwa tumekaa pale na watu wengi sana. Akaja akasema jamani, jamaa ana session bwana. Hataki mtu ndani. Mara jamaa dakika mbili tukasema basi poa, ngoja tumpishe.
Yeah.
Tukampisha mwanangu, jamaa kaingia na mzungu wake pale. Tukasema safi kabisa. Mwisho wa siku watu wanahitaji hizo privacy, au sio?
Yeah, true.
Tuna respect.
Yeah.
Lakini pia mpo hao, unajua wasanii kama kina Tufi, kina Mapanchi washatumika sana kuandika hits za wasanii wengine wakubwa, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo sometimes uwepo wao studio unawasaidia pia wao kupata ile exposure.
Yeah.
Lakini zinawasaidiaje nyinyi sasa kuweza kuhakikisha kwamba kuna mambo mengine inabidi yaende sawa kwa sababu tunamwandikia msanii mkubwa?
Yeah, kujiongeza tu my brother. Kwa sababu unaweza ukatumiwa, lakini kama usipokuwa unajitambua unafanya nini, unaweza ukabaki hapo hapo kutumiwa. Lakini kama unajua unachokifight, hauwezi kuishia kutumiwa na vitu kama
Wewe ushawahi kumwandikia mtu mkubwa?
Yeah, nilishai kuandika na hicho pia ndo kilinifanya niweze kujiamini kwamba okay, kwa nini nisifanye vitu vyangu na vitu kama hivyo.
Daboy. Nani wa Kings? Vanilla Music.
Yeah.
Yeah.
Vanilla Music kwenda studio kama ofisi nimesababisha leo hii yuko Kings Music.
For real.
Kwa producer Yogo.
Yogo, yeah.
Akiwa amekaa pale na nini, Yogo tayari ameshaona dogo ana ubavu wa kuandika.
Yeah.
Alikiba amekuja.
Yeah.
Kasalimia tu, kamwona ni dogo mmoja yupo tu, akaondoka zake. Lakini baada ya muda kilichokuja kutokea, Yogo akampa biti.
Amegundua kipawa.
Dogo akamwambia hebu andika, chora ngoma ya Alikiba, inatakiwa ipo
Chora.
Hai bana.
kwenye albamu yake. Dogo kachora, kupewa Alikiba akasema, du, nani huyu?
Noma sana.
Mbona kali sana? Akamwambia ndio yule dogo siku ile ulikuja.
Nilomkuta pale amechill.
Yani uliokuta, simkumbuki, basi ndio alikuwepo hapo.
Ndio huyo hapo.
True.
So kwenda studio pia nadhani kwa tena kwa wanaoimba, kwa rap unajua, kuandikiwa ni nadra sana.
Yeah.
Mimi nakumbuka maishani kwangu nimewahi kuandikiwa mara mbili. Lakini sijai kutumia Niliwahi kutamani kuandika anavyoandika Nikki Mbishi.
Hizo ngoma.
Nikamwambia oya, tena siku hiyo yeye akawa ameamka, akaniambia anko, leo mimi najisikia nikuandikie dude nikutumie uimbe kaa Niki. Nikamwambia poa. Akatuma verse 3, sikumbuki hata nitupa wapi hizo karatasi. Baadaye tena nilimuomba Mkoloni. Nilijisikia kuandika ngoma moja hivi.
Hai bana.
Nikamwambia Mkoloni, jaribu kuchora. Alafu kichora kidogo mimi nitarekebisha niongezee vyangu na nini. Akatuma, si yeye tena kujihusisha navyo. Kwa mtu wa hip hop kidogo inakuwa shida, lakini kwa mtu anayeimba ukienda studio inalipa sana.
Yeah.
Kwa sababu unaweza kukutana na mtu au saa nyingine unajua kuna watu wana maidea mzee wangu.
Yeah, true.
Kibao.
Yaani watu wanayo, alafu saa nyingine anakuambia bwana hii mimi situmii.
Yeah.
Yaani ni sasa kwenye rap, J Mo.
Yeah.
J Mo ana idea mpaka yani hata vijana wa sasa hivi hawa wa sasa hivi. Angeamua kukomaa nao angekomaa nao.
Of course.
Yeah. Idea ni nyingi kichwani.
Mara mwisho ametuachia kitu kizito sana.
Yeah.
Kuna vijana walikuwa na rap rap sijui ma trap trap manini. Akaja na content yake moja hiyo, mama yangu.
Pesa madafu.
Ilikuwa ni noma sana.
Yeah, ilikuwa noma sana, big time.
Hey, mimi naomba tupate burudani moja by the way, alafu tutarejea hapa kuendelea kuzungumza tunachozungumza. Mapanchi.
Yeah.
Johnson ni nani?
Johnson ni mshikaji wangu ambaye
Hey.
Yeah.
way back nilikuwa nikifanya naye music huko huko mkoani. Lakini kwa bahati mbaya yeye anaishi Europe. Kwa hiyo kidogo mziki aliutupa mkono.
Yeah, aliachana nao.
Umeona? Aliachana nao kwa muda fulani. So nilipoenda TA nikakutana naye huyu mshikaji. Kwa sababu tulikuwa tunafanya muziki pindi miaka hiyo, niko miaka 18, 19, yani tulikuwa wadogo tunafanya na bado tulikuwa tuna chemistry noma sana. So nilipokutana naye vile amekuwa mkubwa afu bado ana skills. Nimekutana studio nikamwambia mwanangu na feel tungeikumbushia ile kitu. Yeah, akaniambia yeah, tuingie studio tufanye kitu. Yeah, tukafanya hiyo ngoma, mimi nikaona niipeleke tu because nilivyokutana naye yani nilijifeel kabisa kwamba mwanangu nimekutana na mtu ambaye yani kwanza amenikumbusha vitu vingi sana kwa sababu tulifanya ngoma nyingi alafu hatukuwahi kuzitoa.
Yeah. Vya kitambo.
Kwa hiyo nikasema tuanze ukurasa huu hapa na vitu kama hivyo. Na pia ameshasafiri amerudi huko na vitu kama hivyo.
Ah, okay.
Yeah.
But Johnson.
Na hajawahi kutoa nyimbo. Hii ndio nyimbo yake ya kwanza imetoka.
Kwa hiyo ukamwamini kwa sababu ni mshikaji wako na mna historia.
So kwa sababu ni mshikaji wangu tu, tuna historia na pia ni ana talent kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Yaani ana kipaji, anapiga gitaa, anapiga piano, ni mwandishi, yani ana skills nyingi sana kiukweli.
Noma sana.
Yeah.
Bwana, sasa ngoma ambayo inachezwa inaitwa Bado.
Yo.
By the way, ina muda gani?
Bado.
Nimeona bado haina video. Kama ilivyo, yani bado haina video.
Haina video. Haina video. Ina kama wiki ya pili sasa hivi.
Yeah. Wiki ya pili hivi sasa.
Yeah.
Mapanchi BMB yuko na Johnson, ngoma inaitwa Bado. Tutarejea aka tutarudi baada ya kuwa tumesikiliza.
Yeah.
Bado tupo sana hapa.
Bado.
Massive sound. Yeah. Sugar, I'm sorry. Najua nimekukosea, nimevunja moyo wako, sijajali penzi lako, yeah. Nimekuacha lonely ukiwa unaningojea, japo nijirudi kwako, Niponye maumivu yako, yeah. Najua haisaidii nikijitetea sahi, umeshatema matapishi mdomoni hayarudi. Bado, bado, bado natazama picha zako, bado, bado, bado najuta kukupoteza. Natamani turudiane, ila sijioni kama nastahili nafasi nyingine. Sijawahi kukupa zawadi hata wa rozi, babe. Kweli nimekukosea, labda ndo maana haujui kama napenda, yeah. Mapigo yanadunda like generator, kila napokwaza miwaga na tweta, na mazoga zako wanavyoniteta, toka tuwachane unameremeta, baby. Nachotaka kujua, nikirudi utanipokea? Kweli nimekosea, ninahisi unanichukia. Najua haisaidii nikijitetea sahi, umeshatema matapishi mdomoni hayarudi. Bado, bado, bado nateswa na penzi lako, bado, bado, bado najuta kukupoteza. Muda natamani turudiane, ila sijioni kama nastahili nafasi nyingine. Sijawahi kukupa zawadi hata wa rozi, kweli nimekukosea na ndo maana haujui kama napenda, yeah.
Bacteria, bacteria.
Imesikika ngoma inaitwa Bado, na kweli bado tupo hapa sana tu mpaka saa 4 kasoro dakika 10. Mimi naitwa Anselm, naitwa Soggy Doggy Anta the Entertainer, mpwa rafiki wa babako. Niko pamoja na Commissioner Dasi the Boy Da Boy, Commissioner in charge Manyota, yuko Tufi, lakini pia yuko MAPANCH BMB na yuko bibie Bishosto akiitwa DJ.
Yo, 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 Au DJ hatari sana.
DJ hatari sana. Ukiwa YouTube unaweza ukamuona pia kwa sababu yuko hapa.
DJ wetu. DJ wetu.
DJ wetu yuko hapa na naye pia kana natamani kuuliza hivi hivi ngoma kama hizi kwa nini hazipati airplay kwenye media zetu? Zimewakosea nini?
Zaidi ya mapiano manini manini.
Zaidi ya mapiano na manini, yani nyinyi mkishachukua hela za nani huko mnatamani
DJ vuta mic. Sogeza mic.
Tueleze kwa nini hatusikii hizi mangoma huko, yani hatusikii kwa nini ngoma kama hizi, kwa nini hazipigwi?
Zinapigwa.
Zinapigwa wapi?
Yeah, unajua nyimbo zinapopigwa zinapigwa kulingana na audience na wakati. So hizi nyimbo zinapigwa, lakini sasa inategemea ni muda gani na watu gani zinapigwa.
Sio kwamba DJ wenyewe ndio huwa mnachagua sasa hivi tuende na wave hii.
No, si tunaangalia, tunasikiliza.
Mnatuamulia sasa hivi. Ngoma kama Bado najua.
Nataka hizo mnaona zinalia sana ni kwa sababu ndo mnazitaka sana, lakini zote tunaweza kupiga pia.
Mimi sizitaki. Mimi
Sema tu tunakutana nazo kwenye maeneo ambayo yani unakuta mpo akasha kichwani ana chupa kama 6 hivi.
Ishalewa.
Ndio hiyo naongelea muda sasa na eneo na watu wenyewe.
Kishalewa.
Huo muda ukimpigia mziki fulani mtu anaweza asikuelewe. So ni kulingana na muda. Lakini kuna muda ukimpigia huo mziki, mziki huo anauelewa.
Ungepata chance ya kubadilisha kitu kwenye upande wa ma DJs Tanzania, ungebadilisha kitu gani?
Angebadilisha kwanza, Ingebadilika hapo hapo.
Okay, sitasema specific, lakini kiujumla ningependa muziki ipo mingi sana. Ile kila kona ukienda ni muziki wao unahama, unaenda kiwanja kingine huo unahama, unaenda station hii huo. Yeah, hichi kitu sijui nikisemaje, lakini ningependa kibadilike.
Yaani kwamba DJs mnapiga mziki mnaofanana.
Miziki imekuwa kama ni ile ile tu, lakini miziki ni mingi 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 sana.
Yeah.
Mizuri, miziki mizuri iko mingi sana.
True.
Hiyo inatokana na nini hiyo?
Piano, radio, club.
Ni hizo hizo. Repeating, repeating.
Watu wanarudia hizo hizo.
No, sana.
Sema kweli.
Mimi nadhani nabisha basi. Mimi sinaendaga huko.
Sema ndo maana pia nahisi hicho kitu ndo kinafanya hata wasanii wa sasa hivi hawana respect kama wasanii wa zamani.
Yeah.
Unajua wasanii wa zamani mpaka leo bado wanaonekana wamefanya vitu vya maana. Legacy zao bado kuzivunja ni ngumu sana kwa sababu ya vitu ambavyo wamevifanya.
Ni ngumu sana. Yeah.
Juma Nature kalipwa 500,000, nchi imetaka kuandamana.
Yeah. Kwa sababu imagine muziki tu wa sasa hivi
Sasa ni Juma Nature.
Dharau hizo.
kuna baadhi ya muziki hauwezi kukaa na familia yako. Yaani ukakaa wewe na mama yako na watoto wako ukasikiliza baadhi ya miziki ambavyo hizo zinapigwa huko mavinanili huko. Yaani hauwezi kusikiliza.
Kwamba sasa wazazi tuleni hii kazi.
Hauwezi, utasikia vitu pale mwenyewe utafumba masikio yako na macho, sijui itakaa sura yako, unanielewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo pia vinafanya naona kama wasanii wa sasa hivi hawana respect kama wasanii wa zamani. Kama wasipofanya matusi na maana hawatosikika na hawatojulikana.
Yeah.
Yaani kiasi kwamba msanii wa sasa hivi asipotoa nyimbo mwaka mmoja tu unaweza ukamsahau. Lakini wasanii wa zamani wanaweza sitoe nyimbo hata miaka 10, lakini unajua tu kulikuwa na mtu anaitwa Domokaya, kulikuwa na mtu anaitwa Soggy Doggy.
Yeah.
Yaani unajua kabisa kulingana na vitu ambavyo amevifanya.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi hizi career tunaziharibu kwa kiukweli, kwa kukremisha mziki wa aina fulani wa matusi, kwa sababu bado tuna wazazi wetu wanaishi, bado kuna watu ambao wanataka kusikia mziki mzuri, lakini hizi kulimit ni kitu kibaya, kwa sababu pia na pia nimefanya uchunguzi, sio kama kuna miziki haisikilizwi, hii miziki kama hii bado na yeah.
Ukiwa na wewe mwenyewe ni msanii tu mkubwa, umeshafanya collab na wasanii wengi kubwa ambazo zimeenda.
Yeah. Yeah.
Sasa hiyo unaongea kwa niaba ya.
Yeah, lakini kuna baadhi ya miziki kama hivi tunafanya inasikilizwa vizuri tu kwenye majumba ya watu wanasikiliza, lakini ukienda kwenye hizo vidimbwi na sehemu nyingine nyingine za starehe utasikia miziki ya sehemu za vile, miziki ambayo kidogo ina utovu wa nidhamu.
Aha. Za starehe. Yeah.
Yeah, na vitu kama hivyo. Lakini sikandii wala sisemi wasanii waache kufanya hivyo kwa sababu ndo ugali wao ulipo. Ni kitu kizuri kwa sababu pia inafanya wasanii wengi wanatokea, kwa sababu wanaona creativity ni moja tu. Ukiimba content fulani hiyo ya kuhusu pombe na matusi
Ina trend.
inakupa na wanapata hela. Tunaona wasanii wanatengeneza stream nyingi zinawasaidia kwa muda fulani, lakini wasipofanya tena hii hayo matusi na hizo makelele makelele, na maana tunawasahau.
Uliwahi kuwa disappointed na namna ambavyo mziki wako unaenda, either kutoka kwa msanii?
Yeah. I mean kwangu okay, niliwahi kukutana na vitu kama hivyo, lakini unajua mimi ni mtu ambaye najifunza kila siku kutokana na situation ambazo zinanitokea, na mziki wangu huwa siuoni kama ni kikwazo kwa sababu nimeuadd upo, yani miaka yote utakuwepo tu.
For real.
Kwa hiyo naamini kuna watu ambao wananikubali na wanapenda ninachokifanya. Kwa hiyo na deal na ile wave yangu na wale watu wangu na vitu kama hivyo.
Disappointment ilikuwa ni ya aina gani?
Ni kama kushiriki na mtu kazi, alafu baadaye akakugeuka. Umeona, labda anaweza kwamba akakufollow.
Of course ile ilikuwa ya Mario ile.
Achana na Mario. Ya Mario imeisha. Mario ni family.
Ile Mario ili, sasa hivi mko fresh na Mario?
Hatujai kutana, lakini ni family. Namchukulia kama ni kijana mwenzangu ambaye anatafuta, na kipindi kile tulitofautiana kwa sababu ya mambo ya management, lakini sasa hivi niko nafanya mambo yangu. Yani siko
Management umebwagana naye. By the way, inabidi tuzungumzie pia ilikuwaje na management, kwa sababu unajua mpo alikuwa kuna management kubwa kidogo.
issue za management. Okay.
Habari si zipo?
Sasa ilikuwaje tena kuachana na management? Man.
Yeah, mkataba wetu na Wanene ulikuwa umeisha. Ilikuwa ni muda sasa wa kuweza kufanya vitu vingine. I mean, Dash ni kama bro wangu, ni kama mshikaji ambaye ananisupport.
Chugani yani yule.
Yeah, na vitu kama hivyo. So mkataba baada ya kuisha, tulikaa kama familia tukaona okay, sasa hivi naweza nikafanya vitu vyangu na wakafanya vitu vyao, lakini pia Wanene ni familia yangu. Bado na project nimezifanya pale. Kwa hiyo mtegemee kuna nyimbo zitaendelea kutoka kupitia studio za Wanene na vitu kama hivyo.
Wanene.
Lakini sasa hivi niko na timu yangu mpya na niko na management nyingine. Itafikia muda tukianza kufanya kazi rasmi mtakuwa mnajua ni watu gani ambao tunafanya nao na vitu kama hivyo.
Okay. It's like umepata management mpya.
Yeah.
Okay. Kuna hey, Ili swala huwa naulizaga watu wengi kwamba kuwa signed kwenye management nyingi za sasa hivi ni kama tu unapotezana sana muda na msanii, kwa sababu timing zako na vitu vyako vingi unaona kama vinakuwa viko controlled sana na management.
Yeah, true. Yeah. Sasa hivi niko na taratibu nyingine kwa sababu kwanza nimeimprove, pia nimekuwa na experience ya kufanya kazi na lebo. Yeah, kwa hiyo lebo yangu sasa hivi ambao tunaenda kufanya kazi sio wabongo, ni watu ambao wako Amerika na ni walikuwa wakinifuatilia toka nikiwa Wanene pale. Na walikuwa wakini approach, lakini sikuwa naona wako serious, lakini kwa hichi kipindi nimeona nisome mikataba yao na kuona jinsi gani tunaweza kubaliana kufanya kazi. So nimeona tunaweza fanya. Yeah, kwa hiyo ikiwa rasmi na tukikamilisha hizo issue za mikataba na vitu vingine, mtakuwa mnajua ni watu gani ambao tunafanya nao, na hata sio muda mrefu. Yeah.
Unafikiri watakuwa wamevutiwa na nini sana?
Style ya mziki wangu, kwa sababu mimi mziki wangu unasikilizwa sana, dashboard yangu inavyonieleza. UK, America, Kenya, kuna sehemu fulani fulani huwa wanasikiliza mziki wangu. Kwa hiyo hizo sehemu ambazo au hiyo management ilipata kuniona ni kwa sababu nilijipromote sana pia na huko. Yeah, na vitu kama hivyo. Pia na watu wangu kule ambavyo pia nilikuwa nawatumia kuweza kujisogeza, sababu wenzetu kule nchi zao ni kubwa sana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiweza kulink na wadau wawili watatu ni rahisi kutengeneza connection na watu wengine ambavyo hatujai kukutana, labda pengine hawajui wataniingiaje, lakini kutumia wale watu ambao mimi nafahamiana nao kupitia mziki wangu inaweza ikatengeneza connection nzuri ya mawasiliano na hizo management nyingine za huko. Yeah.
Wanasema siku zote usipokuwa na nidhamu na adabu na ofisini kwako, kibarua kinaota.
Yeah. Kabisa.
So unajua msanii kibarua chake kuota nyasi huwa ni rahisi sana.
Yeah, bro.
Ile studio ambayo siku zote wanageuza kama ofisi, akizinguana napo watu wakamtupa mkono, huwa kama kuna kalaana fulani kanakuja.
Yeah, kabisa.
Sikujui vizuri, lakini natamani kufahamu yani wewe ni mtu aina gani?
Yeah, bro. Yeah.
Yani ni mtu aina gani? Ninapozungumza mtu aina gani, ukiona hadi unaanza kutuambia kuhusiana na lebo, watu wako nje na nini,
Yeah.
Yeah.
wanaweza kawa wamefurahia upande wako mmoja ambao ni wa muziki, si ndio?
Yeah, bro. Yeah.
Lakini wakaja kakuta upande wa pili mwingine wa maisha yako ya kawaida sio yule ambao walikuwa wanakuhitaji, yani kwamba nidhamu sasa ni zero.
Yeah. Yeah, kabisa.
Ukaenda ukajikuta uko so disappointed, afadhali tu ungebakia pale pale Wanene.
Ningebaki pale. Yeah, of course.
Upande wako wa pili wa maisha yako yakoje? Afu ole wako nidanganye, kwa sababu ukinidanganya baada ya siku mbili tatu nikija nikijua tu mimi mwenyewe ndo naanza kukunjia.
Utajua. Hamna, my brother, nisikufiche, nisikufiche.
Utamvutia waya Dash.
Kwa sababu Dash mimi nikimuuliza tu hata hapa anaweza kaniambia.
Yani yeah, muulize hata Dash. Yani mimi Dash ni bro wangu. Na uzuri Dash yeye ndo amenivuta pale Wanene, unaona? Na ni brother ambaye amenisupport sana. Na hata management yangu ndio maana nikasema tulimaliza mkataba na wote tulikubaliana kwamba tunaweza kila mmoja akamove na vitu kama hivyo, lakini sikuacha kwa ubaya ile management yangu ya zamani, na wala sikutofautiana nao kusema labda wameni block sehemu au labda wamezuia vitu vyangu wasinipe, unaona?
Labda madigito yale manini.
Yeah. Vitu vyote nimepewa, lakini tu kuna makubaliano, zile kazi ambazo tuliwahi kuzifanya bado zitakuwa ziko chini ya uongozi na vitu kama hivyo, sababu watu wamewekeza pesa, muda na vitu kama hivyo. Na mimi ni kijana ambaye of course nidhamu pia imeniweka hapa nilipo. Nidhamu, I mean, hekima na vile heshima na vitu vyangu na vitu kama hivyo. Na hiyo ni sifa kwa watu wangu wote wa karibu ambao wananijua, ukiwauliza kuhusu mimi, sio mzinguaji, najizingua mwenyewe, lakini siwezi kwanza sio mtu ambaye napenda, yani sio mtu ambaye nataka kumuona mtu amekwazika kwa ajili yangu mimi, sio mtu wa hivyo. Yani huwezi kuniona kwenye mizozo, mabishano ya watu, sio mtu wa mambo mengi.
Malumbano.
Ndio maana hata kwenye hizi issue zangu za music umesikia nikitofautiana na baadhi ya watu wasanii wenzangu, lakini sikutumia kauli fulani labda ya kumfanya huyo mtu.
Yeah. Yaani niliona, yani ona mbwa.
Yeah.
Yaani Marioo amemzingua Mapanchi. Lakini Mapanchi alivyokuwa anaielezea ni kwamba bana sasa, lakini sasa ndo ndugu yangu, yani fresh, yani it's all love, yani sasa nikasema Mapanchi, kuna watu mwanangu wanakiwasha.
Yeah.
Mimi hapo.
Marioo aje amzingue Sogi.
We. Kamata aba makofi. Anza na aba kwanza.
Oya.
Ile ni familia yangu.
Oya huyu Huyu kuna namna huyu anapaaga.
Yaani Jackie Chan anaunganika sasa na Bruce Lee kwa pamoja.
Noma sana.
Yeah, unaona kashakurukia.
Yeah.
Lakini wewe kuna namna ambayo ulisolve ile issue ikaisha tu simple like that.
Yeah.
Mbali na kwamba uliingia hasara kubwa sana.
Yeah, true.
Project ya kwako uliandaa na vitu vingine kama hivyo. Unazungumziaje kwa wasanii ambao huwa wanawachukulia poa sana wasanii wengine kwenye engo kama hizo, mtu anaandaa kazi na nini? Kama juzi tuliona Louis pia anamlalamikia Harmonize.
Yeah.
Yeah, kwamba bana kuna project tulifanya issue kwenye kushoot mwishoni tu kabisa mtu kazingua.
Sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri.
Yeah, unaizungumziaje?
Mi niseme tu, najua wasanii wa hapa nyumbani kama tungekuwa tunaweza kushikana basi tungekuwa tunafika mbali sana, lakini hizi itikadi za kutengenezeana matabaka imefanya pia wasanii wasitokee. Hao wasanii wapya unaoona wana miaka kama miwili tu kwenye hii game, hao unaona wanafanya vizuri ni miaka miwili mitatu. Msanii mpya wa mwisho nakumbuka ambaye tulikuwa anatokea ni Ankila, sijui ni Ankila. Baada hapo kulikuwa na muda mrefu sana ulipita bila kutokea msanii mwingine kwa sababu ya vuguvugu lile la mvutano, matabaka, huyu akiwa upande huku huku haelewani naye.
Matimu timu yale.
Unaweza kukuta labda mimi namkubali, mfano namkubali Alikiba ama Harmonize. Namkubali Harmonize, na maana nikimkubali Harmonize ile genge la pili aliwezi kunielewa. Nikimkubali yule kule ile genge la huko naelewa. Sasa hiyo kitu inafanya hata wasanii wanatokea wawe sasa wanakuwa kwenye situation ya sintofahamu na vitu kama hivyo, ambao kiukweli sio kitu kizuri, sababu ukiangalia kama mfano, I mean, nchi za wenzetu kama Ghana ama Nigeria wako wengi sana na wanashirikiana na wasanii wakubwa wa kule ndani na wanasapotiana kwa wingi, yani kiasi kwamba mastaa wao wanaweza fika hata milioni ukihesabia wasanii wa movie, mpira, muziki, yani wako mastaa hata milioni wanafika. Lakini hapa Bongo wako mastaa wachache sana. Naweza sema hivyo kwa sababu ya ule mvutano, yani makundi ambayo hayana maana, fitna, yani hivyo vitu kiukweli vinafanya pia wasanii wadogo wasitokee, kiasi kwamba ni dream hii nimeiona hata kwa wasanii ambao tunatembea kwenye mastudio. Mimi natembeaga sana kwenye studio za mtaa. Wasanii wengi wa mtaani wanarekodi mangoma makali, lakini unakuta huyo msanii dream yake ni kusainiwa label fulani. Yaani anaimba lakini anawish siku moja nije nisainiwe na msanii fulani mkubwa. Sio kama yeye anaweza anawaza, sio kufungua ya kwake, yani kuwaza kwamba na mimi nije kuwa mtu fulani.
Ya funguo ya kwake.
Anaona haiwezekani. Sijui kama unanielewa, ni lazima upitie cycle fulani hivi.
Kuna hiyo mentality, yeah.
Sijui. Yeah, lakini hapo kipindi cha nyuma unakumbuka kina Belle 9, kina Ben Pol, kuna washikaji walitokea na maproducer wao kina Mona Gangster, kina Nana, vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah, lakini kwa sasa hivi hilo lakini pia naona vitu vinabadilika. Vitu vinabadilika. Kama wasanii wapya ambao wanatokea sasa hivi, naona kama mashabiki walichoka. Wameona hebu ngoja tuwasikilize wengine. Kiasi kwamba kuna wasanii wako mikoani wanapata namba nyingi kuliko hata wasanii wakubwa.
Yeah.
Yaani wako mkoani kwa sababu tayari hao wasanii kulingana na yale matabaka yao.
For real.
Sasa mashabiki wanachoka, wanaona kwani hakuna wasanii wengine? Hebu tujaribu kusikiza na huko. Ndio unaona nahisi hata hii pia imechangia kutokea wasanii wengine vitu kama hivyo.
Yep.
Yeah.
Sawa. Lionize Billionaire anasema hey da boy na saa Sogi Mapanchi yupo vizuri. Ana muziki wa kipekee nao nipo Somalia, nikirudi Bongo nitamcheki Mapanchi, ana kitu huyu.
Oh, Somalia tena.
Lakini Somalia mzee wangu.
Somalia tena.
La halabibi unasemaga vipi ile?
Al Habibi.
Yeah. Lakini Faudinho Santos anasema mambo ni aje mjini FM.
Iguchi.
Natokea area za Kintiku, Tanzania, kasema hivyo hivyo.
Kamaliza.
Sasa mimi naomba tuende tukacheze ngoma ya Tufi, ngoma hii hapa inaitwa Destiny. Kisha baada hapo tutarudi hapa.
Hii imetoka kwenye project.
Sio?
Yeah, imetoka kwenye project yangu inaitwa The Future. Ngoma inaitwa Destiny, nimeproduce mimi mwenyewe, naomba watu wasikilize.
Wow, huyu producer.
Yaani kwa sababu jinsi unajua ulivyoanza nilivyoisema, nikaona kama unataka uikatae.
Kama kataa.
Hamna. Nimefurahi tu kwamba ulivyosema unacheza Destiny kwa sababu ngoma zipo kibao. Ulivyochagua hiyo, naamini kuna kitu. Naomba tu watu wasikilize.
Yeah, pia hata jina la wimbo kwangu mimi wa tayari huwa
Yeah.
Yeah.
linanishtua.
Yeah bro, yeah bro.
Yeah, yani ukisikia tu jina la wimbo unaona la kuna kitu hapa.
Unasema kuna kitu hapa. Kuna hela hapa.
Jamani, unajua bado tuna dakika 8 hivi. Tukasikize hii kwanza.
Yo.
Can touch my destiny. Nobody knows what the future holds. Ndo maana Mwenyezi kani bless me kipaji. Nami naamini kwenye kila nachofanya naongeza bidii. Only God knows what the future holds. Ndo maana kukicha na ni bless me. Hii dunia so nyumbani tunapita tu. Haya yote ni mapito yatakwisha tu. Usichoke kuniombea na kusali, maana Mungu ndiye anajua hii safari. Japo nilipo nipo mbali na nyumbani, nahisi upendo wangu hauonekani. Tabasamu lako kwangu ni amani, niombe mama. Yeah. Every day, all day, my mama niombe, my sister niombe. Every day, all day, my brother niombe. Tukipata kidogo tunagawana. Ni tete tete kwenye kiza kinene nene, Mwenyezi unitete tete, mabaya yasinipate. Oh, ni tete tete, jamani unitete tete, ulimwengu na maseke seke, unibebe. Destiny, nobody can touch my destiny. Nobody knows what the future holds. Ndo maana Mwenyezi kani bless me kipaji. Nami naamini kwenye kila nachofanya naongeza bidii. Only God knows what the future holds. Ndo maana kukicha na ni bless me. Hii dunia so nyumbani tunapita tu. Haya yote ni mapito yatakwisha tu. Usichoke kuniombea na kusali, maana Mungu ndiye anajua hii safari. Japo nilipo nipo mbali na nyumbani, nahisi upendo wangu hauonekani. Tabasamu lako kwangu ni amani, niombe mama. Yeah. Every day, all day, my mama niombe, my sister niombe.
Niombe. Niombe.
Every day, all day, my brother niombe.
Every day, all day. Ah.
Tukipata kidogo tunagawana.
Yeah.
Bwana.
Sasa kisha kipata hicho kidogo. Awe simu haziiti.
Utashangaa yuko kidimbwi.
Kwa masihara ni nakupata kidogo. Kipata kidogo tena hapo shughuli hakuna.
Noma sana.
Anyway, napenda nitoe shout out kwa Mapanchi kipindi natengeneza hii ngoma.
Yeah.
Kwanza nitoe shout out kwa Mapanchi, amekuwa akini support muda mrefu since day one, tukawa tunafanya Ufunguo, then tukaja kufanya Cheche.
Since day one, ni kitambo sana.
But kitu ambacho watu hakijui, kipindi naandika hii ngoma, I remember nilikuwa studio and then kuna mstari hivi nilikuwa naandika, sikumbuki ulikuwa mstari gani, nikawa nasema nahisi upendo, nahisi upendo, nahisi upendo japo hauonekani. Nilikuwa nasema nahisi upendo wangu hauonekani. Yeye akaniambia tu usiseme hivyo, sema nahisi upendo japo hauonekani.
Yeah.
Kwa hiyo hicho kitu nafurahia sana na napenda tu kumshukuru Wazi kwa support ambayo amekuwa akinipa, manake hata mimi mwenyewe imeweza kunifikisha sehemu. So big shout out bro.
Bana, hiyo faida pia ya kukaa studio pamoja.
Yeah.
Bana, hebu tukumbusheni ile Funguo kidogo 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 kidogo, kwa sababu hawa jamaa wana chemistry.
Kidogo au kiduchu?
Kiduchu. Funguo, hebu ipigeni ile Funguo ile. Tunapozungumzia faida za kukaa studio ni zipi?
Okay. Mina ufunguo natafuta kufuli sioni, mwenzenu inanisumbua moyo. Ufunguo niko nao kutwa mifukoni, kufuli inanisumbua moyo. Yeah. Nipende kama unanipenda nipende, mimi naona usomeki kama hautaki niende, yeah. Usinipambe kama unanipenda nipende, penzi kitovu cha uzembe, kama hautaki niende. Mwenzako mimi sikuelewi, sikuelewi. Kitu gani unataka mami? Yani mimi sielewi, sielewi. Utanitoa roho jamani. Pressure ina
Pressure inapanda, pressure inashuka, pressure inapanda, pressure inashuka, pressure inapanda, pressure inashuka, pressure inapanda, pressure inapanda juu.
Umeshaiteka imaya, mikwako niko chakari mbaya, usije nifanyia vibaya, na si unajua mi sio laya.
Yeah.
Oh na na na.
Noma sana.
Yeah. Hatari.
Yaani ni hivi. Sasa hawa unawaambia hivi, kama alikuwa anakaa studio masaa mawili, basi kuanzia siku ya leo wakae studio, wawe wanalala.
Wawe wanalala.
Turudi kwenye ile life ambayo tulikuwa tunaishi Tanga, au sio? Tulale sana studio na mambo yaweze kwenda.
Noma.
So kwa leo nilichojifunza ni kwamba kwa msanii yoyote, hasa kwa wanaoimba, unajua pia Daboy, bahati mbaya hujawahi kuwa studio na kuimba imba.
Yeah.
Mimi sijui kuimba, mimi najua kurap.
Yeah.
Lakini mtu akiwa anaimba off key, mimi najua huyu anaimba off, huyu yuko yani hayuko, yani huyu ni
Anapotea huyo.
True, my brother.
ovyo. Ndio maana nilikuwa na rekodi ngoma za wanaoimba na nawaambia bwana, hapo ilibidi upande wewe, hapo hauko sawa.
Yeah, brother.
So ukitaka kuwa mtaalamu wa kuimba imba hivyo, dawa pekee pia sio kufanyia mazoezi yako nyumbani. Nenda studio, imba, ili mradi utakutana na wajuzi zaidi. Wanakuambia bwana, wewe hapo una nani, unaboa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Nenda hivi.
Yaani studio ni sawa sana mcheza mpira anavyoenda mazoezini kufanya. Studio wasanii wakigeuza kama ndio sehemu yao ya mazoezi.
Sema juzi mbwa, nilikuwa bafuni.
Wewe.
Nikapiga ta ta ta.
Aya. Bafuni kuna danganyaga sana watu wengi.
Kuna reverb moja matata sana.
Nikasema kesho mimi naingia studio.
Wewe. Banana.
Kuna maproducer wawili hapo, unashindwaje?
Bana Tufi ameproduce kazi nyingi sana za Switcher Baba, Quick Rocka.
Yeah.
Yeah.
Kwa nini Quick Rocka anakuamini? Kwa sababu Quick Rocka anavyomjua mimi,
Nahisi yeah. Quick Rocka yeah, kwanza Quick Rocka naona kama Mungu amempa kipaji cha kuweza kuwaona watu na kuwasaidia sasa kwenye generation hii.
mpaka hajakupe shavu. Yeah.
Ukiangalia amewatoa watu wengi sana ambao wanafanya vizuri sasa hivi.
Yeah.
Yeah.
S2Kizzy, Lufa, Ami, wote ni new generation.
Mm.
So sio tu
Yule mzee inabidi
Sasa na Real mwenyewe
producers.
apewe maua yake.
alipita pale.
So producers tu,
Yeah.
Na Real alipita.
hata wasanii wa kuchana kama kina Young Lunya, Boy, Salma Swag.
Yeah. Yeah. OMG ile.
Yeah.
Yes. Imeishia hapo tu, hata kwenye movie sasa hivi wapo hadi ma presenter ambao wote wamepita pale.
Yeah.
Kwa hiyo
Mbwa inabidi siku hiyo ni siku ya maua ya Quick Rocka.
Kabisa.
yeah, kwa hiyo naona
Kabisa. Quick anastahili maua.
Tumpe.
We. Ukimpa maua yule Quick Rocka majani sasa si utampa ili jengo.
Yeah.
Hey!
No,
Naomba studio.
Mimi nakuaga muoga kutoa maua hivyo kirahisi.
Naomba studio.
kwa hii new generation
yeah, kwa hiyo
Kwa generation hii amebeba.
hii amewabeba vijana wengi sana.
yeah.
Hususan hata sisi wenyewe tumeweza kujishape pale Switch.
Yeah.
Pale tumekutana na kipindi tuko pale tumeona washikaji kibao kina Whozu, sio kina nani washikaji, yani hayupo na ile roho ya kusema eti huyu asiingie studio, huyu asije, huyu hamna. Yani ni mwana sana.
Yani
Ametusaidia kiukweli.
kitu ambacho watu wakijui kutoka kwa Quick. Hata mkoa watu wanaotokea ni watu fulani, so yani wako humble.
Watu sio kukunja.
Yeah, watu wako humble. Mimi nimesoma Mbeya, so I know.
Yeah.
Na Quick yuko hivyo. Ndio maana hata waliokuwa nao kwenye nani, kwenye crew yao aliweza kutoboa na kufanya poa alikuwa ni yeye.
Yeah.
Yeah.
Umenielewa? Na bado anafanya poa. Yani yeye yule hata muweke kokote, hata ukikutana naye mabatani hao wote wanaowataja huwa ni kama wanaongozana nao.
Kabisa.
Ndo tagi lake.
Kweli.
Oya, tumeshaiba muda bwana.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Yeah, bro.
Ya true.
Mimi natamani ngoma zenu zinapatikanaje? Yani kwenye, unajua sasa hivi mtu anaweza kukwambia bwana sijui hapa hapa hapa, wengine wanakujaga wanataja afu wasikilizaji wakienda huko hawazikuti.
I was good.
Bado inapatikana vipi?
I mean, ngoma yangu hii inapatikana kwenye platform zote za kuuza muziki. I mean, Spotify, Deezer, Apple Music, Boomplay, Audiomack, YouTube, yani platform zote duniani nyimbo zangu zinapatikana. Ukiandika Mapanch BMB pia utapata kuona na miziki mingine ambavyo hujapata kuiona. Of course mimi ni zawadi kwa watu wote ambao wanapenda muziki mzuri, kwa hiyo hautochosha masikio yako because muziki wangu ni unatoa harara, chunusi,
For real.
Tibu Kifadulo, Kaswende Gono.
ukitaka kuwa mweupe unasikiliza mara kwa mara, ngozi inatakata.
Unaanza kushine taratibu. Noma sana.
Tufi.
Yeah, na mimi unaweza ukanipata kwenye platform zote, Unaandika tu Tuphy, pronunciation ni Tuphy, Tuphy.
Yeah.
Ukiandika Tuphy popote utapata kazi zangu, na nimeachia EP yangu inaitwa The Future ambayo ina Destiny inapatikana humo, ina ngoma 9. Watu waenda wakai stream kwenye platform zote.
Ai.
Yeah, that's it.
Noma sana.
Bwana.
Ndio mpo.
Oh, Bishosti, shukran sana kwa kufika. Shukran. Next time tena ukija sasa utakuja wewe kama wewe.
Tunakuleta pale.
Tunakuleta pale tuone yaliyomo yamo. Ama ambayo hayamo hayamo. Mimi naitwa Sogi, nilikuwa na Commissioner Dasi the Boy in charge. Lakini pia Tuphy alikuwa hapa.
Yeah.
MAPANCH BMB. DJ
Na.
DJ Na.
DJ Na. DJ atakuwa ni Nasra huyu.
Nasra.
Nalumba.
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 Nalumba. Nalumba.
Si ndio maana DJ.
DJ DJ Na.
Noma sana. DJ.
DJ Na.
Noma sana.
Bwana, sasa huyu ni MAPANCH BMB pamoja na jamaa ambao walizinguana lakini wako poa.
Mario.
Ngoma inaitwa My Love, au sio?
Baadaye.
Usiku mwema, lakini saa 4 kamili anakuja DN pamoja na timu yake nzima kwa ajili ya Feed the Streets.
na tagi lake Hilo tagi lina pacha wakajala.
Bwana we.
Analala tu saizi.
Nipo na